Kenya ikijumuika na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya ukimwi duniani hii leo, wakazi wa kaunti ya Kiambu wamehimizwa kupima na kujua hali zao. Maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani katika kaunti ya Kiambu yaliadhimishwa katika hospitali ya Ruiru Level 4, huku wito ukitolewa na wa kukomesha maambukizi mapya ya HIV, mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia. Alice Diana alihudhuria hafla hiyo eneo bunge la Ruiru na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mamia ya wakazi wa kaunti ya Kiambu walikusanyika katika hospitali ya Ruiru Level 4 kuadhimisha siku ya ukimwi duniani kwa njia ya kipekee. Hafla hiyo ilianza kwa msafara kutoka hospitalini humo mpaka mji wa Ruiru kwa lengo la kutoa ufahamu kuhusu siku hiyo ambayo huadhimishwa kila mwaka Disemba mosi. Na hotuba zilipoanza, wazungumzaji wote waliwataka wakazi kupima na kujua hali zao za HIV kwa maisha bora.
For every 3 people that we put on treatment, a new HIV infection occurs. So we're taking 3 steps forward and 2 steps, 1 step back. So we are not moving. And if we're going to end HIV and AIDS as a public health threat by 2030, we really must increase our efforts.
Ijapokuwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi katika kaunti ya Kiambu yamepungua, wahudumu wa afya wameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la maambukizi nchini na kuwataka Wakenya kufuata hatua za kujikinga. Wahudumu wa afya wa kujitolea mashinani almaarufu CHVs walielezea kuwa wanatumia rasilimali na fedha zao wakati wa kutoa huduma zao haswa mashinani bila kulipwa chochote, hii ikiwa changamoto kwa serikali kuboresha utendakazi wa maafisa hao ili kuimarisha huduma za afya vijijini.
Saa zingine hatuna maybe vifaa, lakini tungeomba serikali, lakini though serikali imeweza kutupatia vifaa chache, lakini bado tunahitaji vifaa mingi ya kuweza kufikia wale wananchi wakiwa pale mashinani.
Tu serikali iweze tu kutusaidia, tuweze kutupia tu kidogo pesa angalau tunaweza shikiliwa, ndio tuweze kufanya hiyo kazi tukiwa na ile nguvu.
Kwa mfuko hatuna kitu. From 2010 hatujaiweka kitu kwa mfuko mpaka wa leo. Ingine ya pili, ukishapata mgonjwa kwa nyumbani, unatoa pesa zako kwa mfuko, unalipa nduthi ama unatafuta gari ndio aweze kufika kwa facility.
MCA wa wadi ya biashara Nduta Kimani aliwahakikishia wahudumu hao kuwa watapitisha mswada ambao tayari uko katika bunge la kaunti hiyo ambao utahakikisha wanapata marupurupu.
Nataka kuhakikishia kwamba kuna bill ambayo iko kwa assembly na hiyo tutapitisha sote bila kupingwa. Kwa sababu katika ma MCA 87 kukipatikana mmoja ambaye anataka kubishana na bill amba anataka kugairi na bill ambayo inafaa isaidie wenzetu ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kujitolea, then inamaanisha huyo ni msaliti.
Waziri wa afya wa Kiambu Daktari Ng'ang'a Murega, ambaye alimwakilisha Gavana Kimani Wamatangi, aliwataka wakazi hao kujisajili na bima ya NHIF ambayo itasimamia bili zao za hospitali wanapougua.
We have also made a big step to ensure that babies born of positive parents do not get HIV. This has been through the program of maternal to child health prevention, and we'll find that many couples who might have tested positive through proper use of their medication and health advice by their caretakers, they are able to deliver HIV-free offsprings.
Waliohudhuria sherehe hizo pia walipata fursa ya kujua hali zao na kuwahimiza wengine pia kufanya hivyo.
Just know your status so that you can be safe, you can protect, or should I say, you prevent the spread of HIV AIDS to other people.
Wenye hawajapimwa wapimwe, ni vizuri kujijua ili kama uko nayo usiende kuambukiza wale wengine.
Ningependa tuwe engaged kwa vitu ambazo zinatu keep busy, at least creative maybe movements and the likes kama scouting, ili we keep our minds away from mambo ambayo inatufanya tukue engage kwa vitu zinazosababisha mambo kama ukimwi.
Newton Kibui ambaye ameishi na virusi vya HIV kwa miaka 7 sasa, alisema kukubali hali yake ndiko kumemfanya kuendelea na shughuli zake za kila siku licha ya unyanyapaa kwa wale walio na virusi hivyo.
Nilianza tena kutafuta bibi. Sasa singetafuta tena bibi tu vile kuchukua yeyote, ilibidi nianze kutafuta either mwenye anakunywa dawa ama mwenye atanikubali kama ninakunywa dawa.
Juu sikuficha tena, juu sikutaka kuficha mtu, alafu akishaolewa kwangu ajue mimi ni mgonjwa.
Huku nchi ikiendelea kuripoti visa vipya vya maambukizi ya ukimwi, maafisa wa afya na viongozi wa serikali ya kaunti ya Kiambu wamewasisitizia wakazi wa Kiambu kujisajili na mpango wa NHIF ambao utawasaidia wakati wa ugonjwa. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka kaunti ya Kiambu, kutoka hospitali ya Ruiru Level 4, jina langu ni Alice Diana.